Assalamu alaikum. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza fruit tarts. Na hapo nimeanza na kiini cha yai ambayo ni baridi na nimeweka maji ya baridi kijiko 1 cha kulia pamoja na vanilla kidogo na chumvi kidogo kama utatumia siagi iliyokuwa haina chumvi. Nimepiga vizuri hapo kwenye food processor, nimeweka unga wa ngano pamoja na unga wa almond na sukari ya unga, yani icing sugar, na siagi ibaridi iliyokatwa katwa. Na recipe hii ziko za aina nyingi, na mimi natumia pia iko nyingine ambayo ni wa unga pekee na nyingine ina unga wa cornstarch. Kwa hivyo nitakuandikieni hapo chini, utachagua kutokana na viungo uliokuwa navyo, utachagua mwenyewe. Alafu technique ni hii hii moja, unaweza pia kufanya kwa mkono, lakini hakikisha unafanya kwa haraka kwa sababu unga huu unatakiwa uwe baridi. Baada hapo nimeweka ule mchanganyiko wa yai, alafu tachanganya na unga huu huwa haukandwi sana, ni kiasi tu hivi, yani ukiushika kama hivi unaweza kufanya donge. Na hii recipe nimeshawahi kuonyesha, lakini nilifanya ya unga na cornstarch peke yake, nilifanya full tart during the COVID time. Anyway, ukimaliza hapo utafunika vizuri, alafu utaweka kwenye friji kiasi saa, saa na nusu, lakini muhimu isipungue chini ya saa. Sasa hivi tunatengeneza pastry cream. Hapo nimeweka maziwa na viini vya vinne vya mayai, alafu nitaongeza na heavy cream. Nimechanganya maziwa na heavy cream, lakini unaweza kutumia maziwa pekee na sukari kiasi robo kikombe, lakini unaweza kuongeza vanilla pamoja na unga wa cornstarch. Alafu nimeweka na chumvi kidogo hapo, utapiga vizuri. Alafu nilikuwa na maziwa mengine kiasi vikombe 2 ambavyo niliyapasha moto na yatia humu kwanza hivi wakati na koroga. Hii inaitwa tempering. Ukimaliza hapo, nimeweka yote kwa pamoja kwenye sufuria lile lile, alafu tutaweka kwenye moto na kupika moto mdogo mdogo, huku na koroga kila baada ya muda ili sigande chini, kiasi dakika 20 mpaka cream yako iwe imekuwa nzito namna hii. Na kama unataka nzito zaidi unaweza kuongeza unga wa cornstarch. Mimi nimetumia vijiko 3 vya kulia, unaweza kwenda mpaka 4. Baada hapo nimezima moto, alafu nimeweka siagi ibaridi. Utachanganya vizuri ili siagi iyayuke. Baada hapo tutachuja ili iwe cream yetu iwe very nice and smooth. Hatutaki iwe na madonge madonge ya aina yoyote. Mara nyingi inakuwa ni mayai. Alafu tutaifunika vizuri, tutaiweka kwenye maji ya baridi ili ipoe kwa haraka, na kwa vile ni mayai hutaki yaharibike, especially siku za joto kama sisi huku sasa hivi.
Toa unga kutoka kwenye friji kiasi dakika 10 hivi kabla hujaanza kusukuma. Na mimi napenda kuweka karatasi mbili kama hivi. Hizi ni parchment paper. Unaweza kusukuma hivi hivi, lakini unakuwa unaganda, itabidi uweke unga, na unga unafanya huu unga uwe mkavu. Kwa hivyo ni vizuri kama utatumia parchment paper au utatumia wrapping paper pia inafaa. Baada hapo mimi nimetumia cookie cutter kwa kukata hivi. Nimefanya size kubwa kidogo kushinda hizo mold nilokuwa nazo. Na pia recipe hii unaweza kutumia size yoyote ya mold, unaweza kufanya tart moja kubwa pia inafaa. Zipo mold za size aina nyingi, na kwa recipe hii kwa size niliotumia mimi utapata kiasi 18 au 19. Mimi nimepata 19. Baada hapo mimi huwa napenda kuiweka chini hivi, lakini unaweza kutumia kisu kuikata ukapata sharp edges ambazo zinakaa vizuri. Baada hapo nimeweka kwenye tray zote na natoboa hapo na uma. Hii inasaidia air kucirculate chini na pia inafanya zisipande juu wakati wa kuoka. Alafu nimeweka ndani ya friji kiasi dakika 20 hivi. Alafu nimeweka parchment paper hapo. Sasa hivi tunafanya blind baking. Taweka maharage au kunde au mchele, wengine wanaweka ili upate uzito, ili wakati wa kubake hizi zisipande juu, zifanye umbo lake hivyo hivyo linavyotakiwa. Okay? Kwa hivyo mimi haya maharage yangu maalum ambayo huwa nayatumia kwa kufanyia baking tu. Alafu taoka kwa moto wa 375 Fahrenheit, yani kiasi 190 Celsius kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 nimezitoa. Sasa hivi tutaondoa hayo maharage, halafu tutarudisha tena kwenye oven kwa moto wa 400 kiasi kwa dakika 6 hivi. Wakati tunazingoja zipoe, tutaanza kupiga cream yetu hapo.
Mi napenda kuipiga, sio lazima. Hakikisha zimepoa kabisa, na hizi unaweza kuzioka siku 2 kabla au hata wiki kabla. Okay? Lakini unahitajiwa uzihifadhi vizuri. Sasa hivi naweka apricot jam. Hiyo jam pia sio lazima, lakini inasaidia kwa ladha na pia inasaidia hizi zisiwe soggy, ziwe crunchy kwa muda, yani hata siku 2 sometimes inafika. Okay, utaweka cream yetu hapo, na unaweza kutumia cream za aina nyingi. Kuna cream cheese mimi nimeshawahi kufanya, unaweza kufanya lemon curd, chocolate filling pia inapendeza. Na kwa matunda unaweza kutumia matunda yote utakayopenda, embe, kiwi, chochote kinapendeza. Sisi ni summer huku na matunda haya yanapatikana kwa urahisi. Na pia matunda pia nilipaka apricot jam ili yapate kung'ara na pia yanasaidia yasikauke kwa haraka. Alafu utaweka kwenye friji kiasi masaa 2 kabla hujaserve. Na mimi nilifanya lemon zest, sio lazima, lakini nimependa sana. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar. Bye bye.